Mtazamaji, kwa majina naitwa Okhwa Lupao, spika wa Bunge la Mwananchi Bungoma County Mashinani. Leo nimetembelea hapa Khetias, hii stage ya Khetias, nimetembelea wana bodaboda wetu. Vile mnajua hao ndio wanafanya uchumi inasimama kangari hapa Kenya. Sasa hapa Bungoma County kuna mambo ambayo yanaendelea kidogo, lakini kuna wenzetu wana bodaboda, mimi nawaheshimu sana, huwa nawafulia kofia nawapigia saluti kwa sababu ni watu ambao wanatusaidia sana kwa mambo mengi. Lakini na mmoja wao atasema jina, alafu nimuulize swali moja mbili tatu. Karibu ndugu.
Mimi kwa majina naitwa Paul Wanjala.
Sauti kidogo.
Mimi kwa majina naitwa Paul Wanjala, nasimama Khetias bodaboda Kanduyi.
Asante sana. Sasa ndugu, nataka kuambia Wakenya na watu wa Bungoma kwa ujumla, wewe unafurahia nini kuwa mtu wa Bungoma ama kuwa mtu wa bodaboda hapa Khetias?
Mimi nafurahia kuwa mtu wa Bungoma kwa sababu tumepata maendeleo kadhaa.
Yes.
Maendeleo ya kwanza tuko sahi na state launch. Maendeleo ya pili tuko na stadium, tunaweza enda hapo tuangalie mpira wakati itaisha. Alafu tena nimefurahi kwa sababu tumepata Madaraka Day itakuja hapo. President anakuja hapo for the first time kuona Madaraka Bungoma County. And imekujia kupitia Speaker Moses Wetangula.
Asante sana. Sasa wewe kwa sababu wewe umevaa hii ni sare za bodaboda. Naona umeandika Kenya, lakini hiyo si shida. Shida ni kwamba maisha haiendi vizuri Kenya hii. Wewe kuna mafuta juzi iliteremuka. Wewe unaambia nini serikali ama wenzetu wa bodaboda?
Mimi kibinafsi kwa hapo awali maisha ilikuwa inatusumbua juu mafuta ilikuwa imepanda mpaka 220, lakini saa hii rais alipunguza, tunanunua 194. Sasa mimi nafurahia juu at least inashuka kidogo, haijapanda venye ilikuwa. Alafu tena ya pili, mahindi saa hii at least tunanunua 110, tulikuwa tunanunua 220, saa hii ni 110. Sasa mimi naona kama rais anachapa kazi.
Okay. Wewe unaona rais anachapa kazi. Sasa wewe unaweza ambia nini watu wako wa bodaboda? Wale ambao watu wanasema wana tabia mbaya, wale ambao wana tabia mzuri. Wewe unaweza kuadvise namna gani kwa ujumla Kenya mzima?
Sasa unajua kuna watu baadhi ya bodaboda wabaya na tena wazuri. Hata wewe pia ukizaa mtoto wote hawatakuwa wazuri. Kuna mwingine atakusumbua na kuna mwingine atakuwa sawa. Sasa sisi tunakuja kuchapa kazi, kama mwenye amekuja mambo zake atapatana na sheria, lakini sisi tunafanya kazi. Inategemea na venye mtu ametoka kwake amekuja kufanya nini. Lakini sisi hapa tunajitumanga kazi, tunakuja kubeba watu, alafu tupate at least kitu ya kwenda kukula.
Okay, asante. Kuna swali la mwisho nataka kuuliza. Kuna haya mambo kwa sababu nyinyi ndio mnapepa watu, hata kuna mtu mwingine saa zingine anaweza kwenda kujisaidia tu na unampepa, si ndio? Anaweza enda hospitali unampepa. Anaweza kwenda wapi unampepa. Umesikia hii mambo ya Tawe movement? Umesikia?
Tawe movement mimi sijaisikia, labda iko mahali kwingine, lakini hapa within mimi sijaona.
Hujasikia Tawe?
Sababu sisi huku ni ngome ya Ruto. Sasa sijui kama
Ngume ya Ruto. Sasa hujui.
Senzi wewe.
Okay. Asante. Sasa unaambia watazamaji kitu gani ya mwisho watu wa Bungoma?
Mimi naambia watu sisi Bungoma tuko na umoja na tumengojea kuona hiyo Madaraka Day na stadium ikileta AFCON 2027.
Asante sana. Huyu amekuwa kijana mzuri sana, kijana barubaru. Anatoka hapa ukiwa na kazi.
Anaitwa Paul wa Nigeria.
Ukikuja hapa angalia sura yake. Hata kupika mguu kwa mfuko.
Huyo ni Paul wa Nigeria.
Unaona, yeye hata kufikisha mahali penye uko salama wa salmin.
Naona kali Hata naona
Huyu ni Okhwa Lupao Media, sauti ya mwananchi. Asante sana.
narura yongo.